Sababu ya nane ya kwa nini maombi yetu hayajibiwi ni kukosa uvumilivu, kuto kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kutokuwa na uvumilivu ni changamoto, inakuwa inazuia maombi yetu yasijibiwe. Wengi huwa tunaacha kuomba kwa sababu jibu limechelewa. Utajiuliza sasa, Ibrahimu alisubiria miaka 25, Daudi miaka 15, Yusufu miaka 13. Wewe umesubiria miaka mingapi, mtu wa Mungu? Umeomba kwa miaka mingapi majibu yako mpaka useme amechelewa? Lakini Biblia inafundisha kwamba kusali ni bila kukoma, tusali bila kukoma. Anasema katika Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17 kwamba tusali bila kukoma. Tusali kwa kung'ang'ania katika maombi. Kukosa uvumilivu ni kizuizi cha kuona majibu. Ukiishia njiani kukata tamaa, hautapokea majibu ya maombi yako, mtu wa Mungu. Mfano mzuri, nampenda yule mwanamke mmoja ni Mkanaani wa kwenye mipaka ya Tiro na Sidon, ambaye Yesu anamwambia si vema kuwatupia mbwa chakula cha watoto. Yule mwanamke akasema kwamba naam Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayodondoka kwenye meza za bwana zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona ni unyenyekevu wa hali ya juu mno, lakini sisi tunataka tukishaomba kidogo tu tupokee hapo hapo. That's not right. Watu wa Mungu, lazima tuwe na uvumilivu, lazima tujue kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza pale na kuendelea, utaona mfano wa kadhi moja ambaye alikuwa ni mkatili, sio mcha Mungu wala hajali watu, Ambaye alikuwa hataki kumlipa yule mwanamke haki yake, lakini kwa sababu yule mwanamke akang'ang'ania akang'ang'ania kila mara kila wakati anadai haki yake, mpaka akaona huyu mwanamke ananisumbua. Nashindwa kulala, kila wakati ananigongea, kila wakati ananigongea. Akaamua kumpa mwanamke haki yake. Sasa Yesu anasema kama huyu jamani mkatili hivi ameweza kutoa, je, kwa baba yenu wa mbinguni ambaye ana upendo si zaidi? Kwa hiyo shida yetu wakati mwingine tunashindwa kuvumilia, tunashindwa kuwa na consistency kwenye maombi, tunakuwa tunashindwa kung'ang'ania. Tunakata tamaa mapema. That's a problem, na kitu ambacho Mungu hakitaki hicho kinazuia. Ukikata tamaa kabla ya kufika, utakosa kitu ambacho utakiwa ukipate baada ya kufika katika ile pointi fulani husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Wagalatia 6:9 ikutie moyo, anasema kwamba tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungana na mimi kwa maombi haya, mtu wa Mungu. Sema, Bwana, nijalie uvumilivu wa kungoja na kung'ang'ania katika maombi. Nisaidie e Bwana, nisione kuchelewa kama ni kitu kibaya au kitu ambacho hakifai, bali nisubiri kwa imani, nisubiri kwa saburi hadi nipokee majibu ya maombi yangu. Katika jina la Yesu,